Hello guys, good evening to you. Welcome back to my YouTube channel. Thank you for choosing Kamacha and Mama Gift channel. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos guys. Nawaambia guys, leo ni leo, msema kesho ni muongo. We, hehe. Haya, We, wantu wangu. Kama unajua unafanya kazi yuko Kenya na unafanya kazi, so jiwekee pesa yako. So jiwekee pesa yako. Mbona mnaona ugumu wa kujiwekea pesa? Mnaamini wale watu ambao mmewacha huku nyuma, mnawaamini sana. Hey, hebu mimi kwanza nikae chini vizuri. Nawaambia watu wangu kwa namna hivi. Kuna dada amenipigia simu. Oh, Kamacha, nataka kukutana na wewe, nataka kukuja. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia, oh, mimi nimekuwa Saudia na nimerudi, saa hizi nimemaliza 2 days na nataka kuja kukuona. He, mi kwanza nikaogopa. We, mtu anawezaje kutaka kuja kuniona? Kwani kuna nini? Nikamuuliza kwani shida ni nini? We, wacha msichana aanze kulia, ananielezea sasa. Ananiambia Kamacha, oh, kuko hivi na hivi, mimi nimekaa Saudia miaka 4. Nilifanya contract yangu miaka 2 ikaisha na nikarenew, nimekaa kwa miaka ngapi? Isio miaka 4. Mnasikia wadau? Sasa miaka 4 ananiambia, oh, nilikuwa na bwanangu na tulikuwa na mtoto. So mimi nikaona maisha ni magumu Kenya, tukakaa maisha ikiwa ngumu. Mimi nikamwambia kama kuna nafasi naweza enda Saudia, mimi naweza enda, wewe baki na mtoto. Bakakubaliana vizuri. Yenyewe bibi akaona ni vizuri yeye aenda atafuta tisa wasaidiane kimaisha. Msichana akaona pia ni vizuri aelezee mzazi wake, akapigia mama yake simu akamwelezea. Mama yake akamwambia, ah, kama umejitolea kwenda kufanya kazi mwanangu, wewe enda na Mungu akubariki akutangulie mbele. Msichana ndio huyu amepanda ndege ameenda Saudia. Msichana amesema vizuri kana kwamba nilifika pale kufanya kazi, nilikuwa nalipwa mshahara wangu ya 34,000. Lakini nilikuwa kila mwezi natuma 30,000 kwa mzee wangu aweze kuweka hiyo pesa aweke kwenye akaunti yetu, tusave hiyo pesa ndio nikirudi baada ya miaka 2 tunaweza nunua hata kama ni kaploti tujenge. Mnasikia wapendanao venye walikuwa wameelewana? Na msichana anasema yeye ile ngiri yenye alikuwa na bakingi nayo alikuwa anatumianga mamake kila mwezi shilingi 3,000. Yaani ile tu ya kubaia mzazi kasukari. Na anaambia mamake venye ana save hiyo pesa nyingine akuja ajitoe kwa shida na jiwekee biashara. Mamake akamwambia msichana wangu amefikiria mzuri yenyewe, kwa hiyo pesa nyingine save mimi kidogo yenye unanipatia huwa ninashukuru, bora tu nataka maisha yako ibadilike, usirudi kuwa venye ambapo ulikuwa. Msichana anasema kana kwamba nilikuwa natumia habi wangu pesa, nikamtumia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akaniambia tunaandika tu chini. Banaandika tu chini. Msichana contract yake ya kwanza venye ilisha akaona tu arenew ile contract venye ambao bosi wake walimuomba. Najua alikuwa anakaa nyumba mzuri, hana stress, akaona tu why not? Let me renew the contract then niendelee na kazi ndio niweze kujipanga zaidi, hata nikifika pale tunaponunua shamba na kujenga pia nijiwekee kabotiki kangu. Mnasikiza watu wangu? Mnasikiza mapenzi venye ambapo ilikuwa imenoga? Mambo la kushangaza nawaambia. Sasa msichana contract yake imeisha last week but one, akapigia mpenzi simu, mpenzi akamwambia ndio mimi niko salama, ninakungoja, nimekumisi sana, sijui hata nitakuona, sijui hata na wish nafika saa ngapi, yani nasikia tu mimi nimekumisi mpenzi wangu. Yani natamani tu mimi nikuone, yani natamani tu, yani nione tu mpenzi wangu amerudi Kenya. Hey, naye dada akaanza kushikwa na ile furaha, akaona venye anapendwa, akaona tu venye mtu wake yenyewe anamjali. Sasa msichana akamwambia vizuri kana kwamba by tarehe 20 nitakuwa nimefanya nini? Nimefika, uningojee. Msichana anasema walikuwa wanaishi Pipeline. So kulikuwa karibu kwake na abi wake, kutoka hapo waende wapi? Airport. Juu hata anasema wakati alikuwa anaenda bado Saudia, mpenzi wake alimsindikisha mpaka wapi? Airport. Kwa hivyo mpenzi alikuwa anajua tu nikienda mahali fulani kipenzi changu nitakipata place fulani kama kinaningoja. Mnaelewa mambo ya mapenzi nyinyi? Nawaambia mapenzi, usiwahi gonjeka mapenzi. Ukigonjeka mapenzi pia wacha niwaambie. Ukigonjeka mapenzi, nakwambia utachukua muda kupona. Na usipochunga utakonda hata ili mgonjwa wa ukimwi. Kugonjeka mapenzi ni mbaya sana. Usiwahi kubali kugonjeka ugonjwa wa mapenzi. We, Hiyo ugonjwa wa mapenzi ni mbaya. Sasa dada yetu pia akagonjeka hiyo magonjwa, akagonjeka ugonjwa wa mapenzi. Na sasa juu akajua tu nikifika tu hivi Kenya, mponyaji nitampata kwenye airport. Yaani mponyaji anaponipatia hug, mimi itakuwa tu healing yangu nimepata tayari, nitakuwa nimepona. Hehe, wa. Tarehe 20 amefika, dada amepanda ndege, amefika pale Jomo Kenyatta Airport. Kufika akapata mpenzi hajafika, yeye akasema, ah, labda mpenzi wangu amechelewa, ngoja tu niendelee kumngoja ngoja. Kupiga simu, simu ikawa kama haingii. Sasa simu ikawa kama haingii, lakini dada juu anajua tu yeye ako ndani ya mapenzi, ashazama ndani ya mapenzi. Sasa akawa hapana, maybe mpenzi wangu simu imeisha moto, akinikuji, wacha tu nikae tu hapa niendelee kumungojea. Mnasikiza watu wangu? Haya, dada yetu akaendelea tu kukaa pale, akachukua tu snacks akakula kula pole pole pale. Sasa hiyo sasa ametafuta tu pale na amebeba watch ya kuwekea mpenzi wake kwenye mkono. Yaani ameshika tu ile zawadi yake kwa mkono tu, anangojea tu mpenzi wake ampokee, amweke pia ile saa kwa mkono. Nakwambia mapenzi wewe. Mapenzi ni kitu kingine mbaya sana. Haya, msichana akaona masaa imeenda sana, tena kumpigia simu bado simu haifanyi nini? Haingii. Akaona tu kana kwamba si ni hapa tu Pipeline tulikuwa tunakaa. Kitu ya muhimu ni kutoka Saudia, nimetoka na nimefika sasa hapa niko nyumbani. Ngoja tu nichukue tu taxi. At least nirudi tu pale kwa plot penye tulikuwa tunakaa, juu yenyewe alikuwa anaongea na abi wake, abi anamwambia tuko tu pale pale. Ile tu kitu nilifanya ni kubadilisha ile nyumba bed sitter, nikaingia hapo kwa one bedroom kalikuanga wapi? Hapo. So mpenzi akawa kama anafurahia, akasema acha tu nichukue taxi, mimi niende kimoja kwa kimoja, hata mimi nimsurprise, nimwambie nimejileta bebu, nimejileta. Hey, walalo. Hey. Jambo la kushangaza watu wangu, bebu baada ya kuchukua taksi kufika pale kwenye ambapo alikuwa anaenda, akapata majirani wenye ambapo walikuwa hapo, wengine hata hawajui. Sasa akapata majirani wengine pia, lakini bahati mzuri caretaker akawa ni yule yule. Caretaker kumuona akamwambia, oh, akakimbilia caretaker, watu wangu wakaje? Hey, caretaker akamwambia, watu wako si walihama last week? Ati? Watu wako walihama last week. Ati walihama? Si walihama na bibi yake ni mjamzito. Bibi yake ni mjamzito. Sasa tuambianga wewe mliwachana ukaenda majuu, ukapata mwanamume mwingine na pia akaoa mwingine, hata bibi yake anajifungua anytime. Hata ukiambiwa leo amejifungua, juu masiku zake zimekaribia. Na ndio maana alisema acha ahame. Ati, eh? Na ameendelea mzuri, sasa hii jamaa wako bwana ako na pesa. Sasa hii jamaa ako na pesa, alinunua taksi, Anaendesha taksi, sasa ako na pesa. Aliona tu acha tu aende aweke bibi yake mahali pazuri. Msichana sasa sema kushtuka. Hasa msichana maneno ikamuishia, akaanza kujikuna kichwa venye mnaona hivi najikuna. Akaanza kujikuna sasa, akaanza kujifanyafanya hivi. Ni kama ndani ya kichwa kuna mdudu anatembea hapo ndani. Akaanza kugonga huku nyuma, akapata huko sio kwenye kuna mdudu. Akakuja hapa mbele, akaanza kuona kama hivi hapa kwa face ni kama ndio kuna cause hiyo maneno yote. Yaani akaanza tu kujikuna tu, yaani akashangaa. Watu wangu. Mwisho, baada ya kujikuna, alipata kumbe, yaani anajaribu tu kufanya fanya hivi macho kuangalia. Hii ni hii ploti. Msichana anasema, Kamacha, niliangalia ploti ni kama naona ni kama si hapa ama nimekosea. Huyu caretaker chenye anaongea, anaongea kitu yenye anajua ama ni kuropoka tu. Wah. Sasa msichana kurudi kupiga simu tena, simu haingii. Caretaker kupiga na yake, simu ikaingia. Caretaker kumwambia bibi yako ndio, jamaa aliposikia bibi yako, simu ikakatiwa hapo. Msichana sasa chenye alifanya, juu alikuwa bado na time, ndio huyo baa uzuri ya Pipeline inaonanga Egesa zimepanda laini. Egesa, akakimbia pale kwa ofisi ya Egesa, akachukua gari, ndio huyo Nyamira Express. Kufika Nyamira, aende aelezee mama yake, alipata mtoto wake ako na nani? Na mama yake. Mama yake anamkaribisha, anasema, "Mtoto wangu mwingine ako wapi? Ameniletea watoto juzi, akaniambia nakungojea ufike, ndio nakuja, mkuje ndio mkujie nini? Mtoto." Msichana sasa akastuka. Akashangaa. Tena mtoto pia ako kwao nyumba, kwetu nyumbani. Msichana kidogo kidogo, Msichana sasa amesikia, sasa amechanganyikiwa, ameshika mamake mkono, wameingia kwa nyumba, ameelezea mamake. Mamake anamwambia hapana, Mokaka alikuja hapa juzi na akasema kana kwamba wewe unakuja tarehe 20 na tarehe 20 zimefika, mimi nangojea tu apumzike na mkaka wako, mkuje mchukue mtoto wenu. Mama anamwambia obe mama, mama tuakule, mama tuakule, mambo imebadilika, sio vile ambapo nilikuwa natarajia. Mama naye anamwambia ntebango, nini anaendelea? Nini anaendelea? Msichana anashindwa cha kuelezea mama yake. Sasa msichana ananipigia simu ananiambia Kamacha, mimi ninataka tu nikuje mnisaidie. Tafadhali tu, mimi nimeambiwa huyu mwanaume kwenye alitorokea, kuna rafiki yangu amenipigia simu na amenielezea, amenionea huruma. Amekumbuka tu ile pesa yangu yote yenye huyu mwanaume amekula tu. Nimefanya kazi hiyo muda yote nikituma pesa miaka 4. Sasa sina kazi, sina mahali pa kukaa na kitu imenikasirisha, hata mtoto wangu ametupa kwa mamangu. Ninataka tu niende nimuulize pesa yangu na ile nyumba yenye ambayo alikuwa ananiambia anajenga anionyeshe. Sina haja na mzee na bibi yake, wacha wakae, lakini niwaulize hiyo pesa iko. Najua mimi nataka tu drama na mimi nataka tu katambe, yaani nimepata content namna hivyo watu wangu. Sasa mimi mjue kesho msichana ameniambia tena napanda gari anakuja. So kesho niko na yeye anielezee sasa hiyo mshene venye atakuwa, yaani atakuwa anaelezea venye kulienda. Kutoka hapo mimi nitafurahia sana tukienda kutafuta huyo mwanaume. Yaani nataka tu twa twa, yaani nawaambia katabamba. Hehe. Mshene ni afya watu wangu. Yaani tu I can't imagine sasa kesho. Ngoja msichana sijui atatuelezea aje. Sasa mimi niko tu na swali ya kumuuliza. Na pia nyinyi niwaulize nyinyi ambao mko huko mnafanya kazi mbalimbali. Kwa nini mtu asijiwekee pesa yake? Mtu anawezaje aamini kijana wa Farao? Yaani mtoto wa Farao ni mtu wa kuaminika. Mtu anaamini mtoto wa Farao anamtumia pesa kila mwezi. Ngiri 30 kila mwezi kwa miaka 4. Hati mtoto wa Farao akujengee nyumba na kuwekee biashara. Seriously? Hey. Sasa mtoto wa Farao juu ni ile ule tu mambo yeye ameshamuonyesha, fanya hivi na fanya hivi, chukua mrembo ingine, hutapigwa na hii baridi, tafuta mtu wa kugeuza kama chapo, wacha kushinda tu hapo, tafuta mtu baba, tafuta mtu huyu mwingine, wachana na yeye, akirudi atajipanga. Si wewe ni pesa ulikuwa unataka baba? Eh, na si nimeacha kuanza kutumia pesa. Yaani msichana wenyewe hivyo ndio kuko watu wangu. Kwa hivyo tupatane hapa kesho. Juu ananiambia by saa 8 atakuwa amefika. Tujue tu masaa kama haya haya. By saa 2 kutakuwa ni kumoto. So watu wangu, mlike the video, msubscribe na wenye ambao hamjui kujiwekea pesa, nawaambia raundi mtafunzwa. Thank you guys for watching.